Mungu wa mbinguni akubariki. Amen. Barikiwe sana waimbaji. Amen. Mungu wetu ni mwema. Tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza nalo tangu Jumatatu la jinsi ya kupigania na kulinda miliki zetu, vitu ambavyo Bwana ametupa kwenye maisha yetu. Tunahitaji kuvilinda, tunahitaji kuvipigania, tunahitaji kuvitetea na tunahitaji kuvitafuta, na vyote vyote ambavyo Bwana alivifia. Tunajua kabisa Bwana aliufia ulimwengu huu. Kwa hiyo baraka zote zilizoko kwenye ulimwengu huu ni zetu. Tunahitaji kuzipigania na kuzichukua, na tunao uwezo wote na nguvu zote na mamlaka yote. Hata sasa tukiamua mambo yanafanyika makubwa, lakini tukasema wako wenzetu au sisi wenyewe kwa namna moja ama nyingine, adui akapata nguvu na nafasi ya kuharibu vitu vyetu au akazuia hata tusivipate vile ambavyo tunatakiwa kuvipata. Niliwahi kufundisha mahali somo moja la jinsi ya kuteka baraka na urithi wetu. Nikawa nafundisha mahali hilo somo. Usiku mmoja Mungu akanionyesha kitu cha ajabu sana, lakini kilikuwa cha kweli. Nikamwona mama mmoja ambaye kuna vita fulani anapitia, lakini nikamwona ana shamba kubwa sana la maembe, alafu anahangaika na kaembe kamoja kwenye mti mmoja wapo, anachukua vimiti anagonga kale kaembe, anakakosa, anagonga, anarusha ule mti, anakwama huko huko, anaenda kutafuta tena mti mwingine, akawa amechoka. Sasa mimi nikamkuta, nilipomkuta nikasikia moyoni, hebu tazama kule mbele, nikaona ana shamba kubwa kama ekari 2 hivi, lina maembe, miti ya maembe, embe mpaka zinaning'inia hivi chini, lakini hapo katikati kuna kundi kubwa la mapepo. Yale mapepo yanachuma chuma yale maembe, yanang'atang'ata ovyo ovyo tu, yanachuma chuma, yanatikisa ule mti. Kwa hiyo unaanguka. Kwa hiyo akikosa hapa kwenye mti huu, anasogea mti mwingine, anakuta maembe yalishaoza, yameshangatwa ngatwa na mapepo yako chini. Sasa anaanza kutafuta kale kamoja kamoja. Mimi nilivyoona nikakasirika, nikamwacha, nikafuata yale mapepo, nikaanza kukimbizana nayo. Sasa nikayapiga na yapiga na yapiga, huku yanazunguka huku mti huku yanaendelea kuchuma, yanang'ata, nikapiga yakaondoka, kakabaki kamoja. Tukawa tunakimbizana huku kanachuma kanaharibu, na kenyewe nikakapiga kakaondoka. Nikamrudia huyu mama kumsaidia, nikamtolea hako kaembe, afu nikamwambia hebu angalia shamba lako lina maembe yote, lakini mapepo wanakutangulia. Sasa Roho wa Mungu amenikumbusha huu mfano. Inawezekana kabisa kuna watu wako hapa, kuna baraka zao mapepo yanatangulia. Na kwa nini yalikuwa yanazungushana na mimi, tunagombana huku nakemea, huku yanazunguka, huku yanachuma? Tutaona huko mbele ya safari. Sasa tulijifunza kwamba ushindi wetu upo katika mbinu tatu, ingawa zinaweza kuwa na nyingine, lakini ndani ya hizi kuna ushindi mkubwa sana. Ushindi wa kwanza tulisema ni kupata maarifa, ujue kwa nini unapitia unayopitia, mlango uko wapi. Lakini tukasema ushindi wa pili upo katika kuitii na kuifuata sauti ya Roho Mtakatifu. Yeye kamanda wa vita, yeye anayetuambia sasa hii mwanangu fanya hivi. Wakati fulani nilikuwa nimekaa nyumbani nikasikia zima simu, weka kile flight mode, zima. Nikaishika simu, nikachelewa chelewa kama hata dakika haikuisha, akapiga mtu simu saa hiyo hiyo aliyoyaongea. Yaani alipoanza kuongea nikasema, Mungu wangu, kwa nini sikuzima simu? Na Mungu akabaki ananishangaa kwa sababu yeye alimjua, alijua kitu gani kinakuja. Wakati anatafuta namba yangu akaniwahi ili isije ikanivuruga tena. Nilikuwa najiandaa na semina, ni wiki tu iliyopita, nikasikia zima simu, nikaishika hivi, yani nimekaa na shanga shanga, kumbe pale pale niliposikia zima simu ningebonyeza. Bwana asifiwe, nisingeyasikia yale niliyoyasikia. Kwa hiyo ushindi wetu upo kwa kuisikia ile sauti ile inayokuja ikakwambia. Lakini tukaenda namba tatu, tukasema ushindi wetu namba tatu upo katika kuomba maombi yanayofaa. Sasa maombi yanayofaa ni maisha ya maombi. Tena baadaye nikarekebisha, badala ya kuita maisha ya maombi, Iwe ni maisha ya kuomba. Haleluya. Maana maisha ya maombi na maisha ya kuomba kuna tofauti kidogo. Maisha ya kuomba ni manake una kile kitendo chenyewe. Na tukasema hayo ndiyo maisha ya ushindi. Na ili uwe nayo hayo maisha kuna mambo yanahitaji. Namba moja, tukasema maisha ya kuomba yanahitaji kuomba. Na kuomba sio kuombaomba. Leo nikiwa nimekaa pale, Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, unatakiwa uombe, roho yako iombe. Omba mpaka roho yako iombe. Nikaanza kumtafakari Mungu. Alafu akanifundisha mambo mazito pale. Ilifika mahali nikashangaa tu machozi yamefika huku, macho yote yalitoka kwa pamoja, machozi hivi wa. Nilipoelezwa kuhusu maombi, Mungu akaniambia ikiwezekana, Mashauri, unaweza ukaomba saa zima unatafuta roho yako iombe. Uko kwenye maombi unatafuta roho iombe. Umeelewa nilichosikia hapo eh? Maana yake Mungu anazidi kusisitiza kwamba mwanangu, usiombeombe tu, usiende na silaha bandia. Hakikisha maombi yako yanaathiri kitu. Hakikisha una ile communion na mimi kabisa kutoka rohoni. Kwa hiyo akanambia unaweza ukaomba saa zima unatafuta roho iombe. Alafu akanambia roho yako ikishika kuomba, baki hapo. Sasa pointi ya pili, swala sio tu kuathiri ulimwengu wa roho, swala ni kuomba kila siku. Andika pointi ya pili, kuomba kila siku. Mimi nimepigia mstari lile neno maneno yale kila siku. Kwa hiyo Mungu akawa ananifundisha, anasema mwanangu, ni kweli kabisa kuna wakati roho yako inaomba, una kitu unaathiri kabisa, lakini maisha yako ya ushindi yanahitaji kuomba kila siku. Umesikia watoto wa Mungu? Kila siku athiri kitu, kila siku unaathiri kitu. Na maisha hayo ya kuomba hayahitaji uache hata siku moja. Unajua Mungu anatupeleka mahali pa tofauti sana. Bwana asifiwe. Hayo maisha sasa ya kuuathiri ulimwengu wa roho, ya kutengeneza kitu, ya kulinda, ya kumpreempt shetani, anasema hutakiwi kuacha hata siku moja. Mungu anasema wengi tunashindiwa na adui pale tunaporuka baadhi ya siku. Zile siku tunazoacha kuomba ndipo tunapopoteza ramani ya ushindi, ndipo tunapoteza mwendelezo wa tulipofika katika vita, na hapo ndio tunasababisha upinzani unajiimarisha, upinzani unajipanga, na ile ari ya kuomba inapotea pale. Iko nguvu katika kuomba kila siku. Iko nguvu katika kuomba, lakini iko nguvu katika kuomba kila siku. Yesu asifiwe. Iko nguvu, sio kuomba wiki moja, sio kuomba mwezi mmoja, sio kuomba mwaka mmoja, bali tuwe na maisha ya kuomba. Nikawa nasikiliza ushuhuda, mtu mmoja akaomba miezi mitatu, alafu akaanza kuomba maombi ya kina John Knox. Akasema, Mungu nipe roho za watu, la sivyo bora nife. Mungu akamwambia sasa bora ufe, kwa sababu wewe unaowaiga. John Knox aliomba maombi hayo kwa miaka 24. Mwaka wa 24 akasema, Mungu nipe Scotland au nife. Wewe umeomba miezi mitatu, kufa. Unasikia mtu wa Mungu eh? Yaani mimi kadri nilivyofundishwa hili somo, ukinisikia naomba kwa Mungu vitu ambavyo sina, ninaomba tu rehema, Mungu nisaidie, kwa sababu nimegundua. Haleluya, wapendwa wa Mungu. Kwa hiyo tutaishi maisha ya ushindi tukiomba kila siku. Kwa hiyo zile siku ambazo huwa tunaziruka zile ndio matobo, ndio mianya ya adui. Tunapoanza mkakati wa kuomba, shetani huwa anatetemeka, anaogopa, anakimbia, lakini anajipa moyo. Narudia tena, tukianza kuomba kupigania vitu vyetu, shetani anatetemeka, shetani anaogopa, shetani anakimbia, lakini anajipa moyo. Anajua baada ya wiki moja tarudi kwenye shughuli zangu, baada ya mwezi mmoja tarudi kwenye shughuli zangu.
Watu wamechachamaa, wamefunga wiki moja, wanaomba. Sio lazima ufunge siku zote, hapana, lakini Mungu anataka roho iathiri ulimwengu wa roho kila siku, shetani asipumue. Haleluya! Ndio maana mnasikia kule Israeli hawataki kuacha, alafu wale maadui zao wanasema tunataka tupate siku kadhaa za amani, kwa hata tatu tu. Israeli anasema hakuna, kwa sababu anajua akipewa siku tatu kuna kitu kikubwa cha maandalizi anafanya cha kujiimarisha. Na wao wanasema hakuna, wanaambiwa tuache po kidogo, hakuna, kwa sababu wanaelewa kanuni ya vita. Sisi tunampa shetani po, tunaomba vizuri sana, wala laana hatuna kabisa wengine, wala kwenye jaribu hujaanguka, na unaomba, na ukiomba kuna kitu kinatokea. Tatizo lako unavusha, hapo ndipo unaposhindiwa. Usivushe mpaka umemmaliza adui. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu kweli wanaomba, wakimaliza wanajenga kabisa ndoa nzuri. Yani semina imepita ya ndoa, mama anaomba, baba anaomba, yani siku wiki hiyo ukienda nyumbani, yani ni amani. Na wiki inayofuata, baada ya wiki ya tatu, oh, mambo yanarudi pale pale. Tunasubiri tena semina ya ndoa. Ikipita semina ya ndoa tena mambo yanakaa sawa. Baada ya muda vitu vinarudi pale pale. Watu wafundishwa umuhimu wa kuwahi ibada. Wiki ya kwanza wanawahi, wiki ya pili wiki ya tatu wanarudi pale pale. Sikilizeni, tukimaliza kujenga vizuri alafu tukaenda kulala, baba anasema adui anakuja anapanda magugu alafu anaenda zake. Mathayo 13:24 mpaka 28. Mathayo 13:24 mpaka 28. Biblia inasema akawatolea mfano mwingine akisema, falme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa hiyo watu nasubiri tena, mambo yamevurugika jamani. Jamani, jamani, tumeshikwa miguu jamani. Sasa utaachia shetani miguu yetu. Shetani anaachia miguu, anakimbia, anajua watajisahau, anarudi tena, anakamata tena miguu. Jamani, hatuendi, hatuendi. Ndio tunakuwa na maombi ya reacting. Watoto wa Mungu tuna maombi ya kureact. Hali imekuwa mbaya, ugonjwa umeingia jamani, nyumba wachawi wamesha, kuna mapambano, fire fire fire. Hii ndio maisha yetu. Lini tutakomesha vita tupumzike? Ni kwa sababu tukishapigana kidogo tunawahi kuridhika, tunaenda kulala. Maisha yetu ya kuomba ya ushindi yapo katika kuomba kila. Haleluya. Kwa hiyo tukiwaona magugu wapendwa, tunasema sasa ni maombi ya nguvu, tunapambana, tukimaliza tunaenda tena kulala. Sasa mtu wa Mungu, ile ratiba uliyoanzisha, yale maombi mazito kama haya yanayofanywa hapa, tunayoyaomba haya, kayaendeleze nyumbani kwako. Kila siku hakikisha unapiga vile vile kama ulivyopiga jana. Alafu Roho wa Mungu atakwambia, mwanangu hama, tunahamia hapa. Bwana asifiwe. Tunahamia hapa. Unaenda unapiga. Wakati nimeokoka nilionyeshwa mfano. Nilikuwa napenda sana kwenda kwenye maombi hivyo hivyo, nikaonyeshwa mfano, nimeshika shoka, ninakata miti, nakata miti. Sasa nikiinama kukata miti, nikigeuka mapepo yamenizunguka kama masokutu. Nikisema kwa jina la Yesu, dakika moja yako kule mbali kabisa kwenye miti yanalukaluka. Nikiinama tu tena kukata, kugeuka tu, yamesharudi haya. Nasema tena fire, yanakimbia kule. Nilipoamka nikasema nimeelewa. Pale tunapoacha tukajisahau kuomba, adui anapata nafasi ya kufanyaje? Ya kusogea. Naomba usiache. Mungu anajua kwamba unaomba, lakini tatizo lako huombi kila siku kama ulivyoomba jana. Hakuna siku ya kuacha kuomba. Haleluya. Kwa hiyo tutakataa kwenda kulala, tutaanza tena. Mungu kanituma nikwambie tatizo lako, huombi kila siku kama ulivyoomba leo. Huuwashi huu moto kila siku. Kama kila mtu akiuwasha moto kama huu kila siku, shetani anapata wapi nafasi? Anapitia wapi?
Kila siku unauathiri ulimwengu wa roho. Kila siku unauathiri ulimwengu wa roho. Kila siku, sikiliza nikwambie, shetani atafika mahali hata kusogelea. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kuna makanisa ambayo kila Ijumaa wanafunga, lakini kuna mwingine hii anafunga hii, hii hafungi, anafunga kesho kutwa hii. Kuna siku Roho Mtakatifu alikwambia Jumatano mwaka huu, kila Jumatano utakuwa unafunga. Wewe ukafunga ngapi? Ukaachana na nyingine. Mungu alijua Jumatano ndio waliokunuizia mwaka huu, akasema siku ya Jumatano ndio siku ya kuachilia mabaya kwake. Kuzimu imepanga hivyo. Mungu anakuwahi kila Jumatano, mwanangu omba. Wewe unaomba mpaka mwezi wa pili ukiisha, Jumatano nyingine unaachana nazo. Humo ndimo tunamofelia. Mungu atusaidie. Alafu Mungu, kuna wakati ukijifunza Mungu unashangaa. Unaelewa huyu Mungu, kuna wakati watu mjui vizuri. Kuna wakati ukamsome kama baba, kamsome kama hakimu, kama rafiki, kama Mungu, kama mfalme. Mungu Bwana ni wa ajabu sana. Mungu anapenda nidhamu. Akishakwambia kitu hiki fanya mwanangu hivi, alafu wewe ukifanya tofauti unapigwa na anakuangalia hivi. Sijui kama mimi nimemuelewa tofauti. Kama ingekuwa sio hivyo, kuna vimapigo vidogo vidogo anaviacha ili kuturudi kutupa ufahamu, si ndio? Kwa hiyo Mungu akusaidie katika hii pointi ya pili. Hakikisha unaomba kila siku. Ukivusha siku moja, unampa adui yako nafasi. Jambo la tatu katika hili somo la kuomba ni kudumu katika kuomba. Sasa hili na hilo la pili yako tofauti. Kudumu katika kuomba. Wakolosai 4 na ule mstari wa pili. Kwenye lile la kwanza tunaona Luka, soma kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza, unaiona Mungu kasema imetupasa kumwomba Mungu kila siku, siku zote, si ndio eh? Haya, andika na kwenye lile la kwanza, Wathesalonike wa kwanza 5:17. Mimi nakwenda kwenye hili la pili. Kudumu katika kuomba, Wakolosai sura ya 4 na ule mstari wa pili. Humo ndimo tunamoshindiwa watoto wa Mungu. Kumbuka somo hili limekuja kujibu swali, kwa nini Mungu haya mambo yanatokea? Kwa nini inakuwaje? Na wengine tunatumika na tunatamani kutoa na tunatoa, na unaweza kuwa umetoka kujitoa vikubwa kabisa, lakini mbona kuna vitu vinatokea? Mungu anasema mwanangu, sina tatizo, tatizo liko kwenu wenyewe, matobo mnayoacha, nafasi mnazompa shetani. Na mimi nachukizwa. Mungu anachukizwa kuona tunafeli, anachukizwa kuona tunatawaliwa. Tatizo kudumu katika kuomba. Biblia inasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba, huku na shukurani. Mkikesha manake mko macho kwenye hilo jambo kila siku na kila siku. Sasa kudumu katika somo la leo ni hali ya kuendelea sana katika kuomba, hali ya kuendelea sana katika kuomba, hali ya kutokuyakata maombi saa unaomba, ni hali ya kuomba muda mrefu, ni hali ya kuomba mara kwa mara katika siku. Kudumu katika kuomba, kudumu katika kuomba. Mathayo 26:40 mpaka 44. Tunamuona Bwana Yesu kwenye Mathayo 26:40 mpaka 44. Mungu pale akawa anaendelea kusema kitu, anasema hebu sikiliza pale alichokifanya Bwana wenu. Biblia inasema akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka kule, aliomba mpaka malaika wakaja wakamtia nguvu, alidumu. Sasa ngoja uone tunavyoona kwenye ule mkanda wa maigizo ya Yesu. Basi Yesu akaenda Akapiga magoti, akainama hivi, machozi ya jasho la damu likatoka. Kirahisi. Alafu na sisi imeshika hiyo. Unajua ule mkanda umeshika akili eh? Tunafikiri Yesu aliomba hivyo. Yesu aliomba wakati ule wapendwa, ni usiku, tena ni mlimani, tena kuna baridi, lakini aliomba mpaka jasho likatoka, mpaka hii mishipa ya juu juu hii kuna mishipa fulani iko juu juu karibu karibu na ngozi, mpaka inapasuka inatoa damu, damu linachanganyikana na jasho. Anaomba tangu saa 12 sijui saa 1 ile mpaka wanakuja kumkamata saa 5 na saa 6. Yesu anaomba zaidi ya masaa 4 mpaka jasho linatoka. Sisi sasa tunaenda kwenye neti. Kwanza unaweka neti, alafu unaingiamo kwa sababu ya mbu, unaogopa malaria. Baba, katika jina la Yesu. Na hapo hapo unasikia message kwenye simu. Unaangalia moto nachoma moto. Sikiliza, hapo ndio unaposhindiwa. Ile hali ya kudumu, hali ya kuendelea, hali ya kudumu. Bwana aliomba mpaka ikawa hivyo. Haya tunaona kwenye Wafalme wa Pili 13:14 mpaka 19. Wafalme wa Pili 13:14 hadi 19. Eliya aliomba, akainama kichwa chake chini, akainuka akasema, vipi huko kuna wingu? Hakuna. Akaendelea, akadumu karibu mara 7, anaendelea kuomba, na aliomba muda mrefu, isipokuwa Biblia inaturahisishia tu kwa ajili ya kuandika, angalau Roho Mtakatifu anatusaidia. Sasa wapendwa, ile hali ya kubaki kwenye maombi mpaka mzigo umeisha, ile hali ya kuendelea, ile ndio ushindi wetu. Ni bora hata usiongee na watu, wingu limeshuka, wewe toka zako hapa, nenda nyumbani kwako, kaendeleze kuomba. Kama unaomba huku unapika, wewe pika huku unaomba, achana na watu, endeleza ule mzigo. Mungu akaniambia, mwanangu, ninyi mnanitumikia sana. Kuna mapepo mkianza kukemea, mnakemea halitoki, mnakazana utatoka mpaka saa zima, baadaye pepo linasema linatoka. Sikiliza, kuna vitu vingine havihitaji maombi ya fasta fasta. Umeelewana? Siku moja misezi wangu alikuwa kazi fulani maalum, akanipigia saa mbili, saa mbili, mume wangu kichwa kinauma, naomba niombee. Sawa, okay, weka mkono. Baba, katika jina la Yesu natamka kichwa kimepona, nafuta kichwa. Amen, amen. Akanijibu akanitia moyo, amen. Kichwa kinauma saa 6, saa 7, saa 8, saa 6 sijui ilikuwa ile. Akanipigia simu, mume wangu kichwa kinauma sana, hata kulala siwezi. Nikasema aise, na kesho saa 12 unaamka. Nikakasirika, nikachukua picha ya ndoa, kanga nikachukua, gauni nikachukua na Biblia nikasoma Mathayo. Bwana aliyatoa magonjwa na madhaifu. Huku nimeshika kanga na kaptula, nikasema silali, utamwachia. Nikapambana, piga prayer, piga maombi. Nikasikia mpigie simu, nikachukua, vipi? Yaani kimepoa ghafla na usingizi. Nikasema okay, we lala, ila silali kitandani. Nikalala na kanga na magauni na picha ya ndoa na Biblia. Nikaomba mpaka asubuhi. Mke wangu, umewatesa sana watu wako kwa maombi yako hayo ya ujanja ujanja. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Mungu akaniambia, mashauri, ikiwa roho yako imeshafikia hatua inaomba, usiachie hiyo mpaka nikwambie achia. Dumu kwenye hiyo. Haijalishi saa ya chakula imefika, haijalishi saa ya kwenda kazini imefika. Siwafundishi mchelewe kazini, lakini kama roho akikushika anajua atakachofanya kazini. Bwana asifiwe. Anasema shika hiyo mwanangu. Alafu akaniambiaje? Akasema hapo ndipo penye mwarobaini wa shetani, hata kama kajificha atatoka. Nilienda mkoa fulani kuhubiri, wale watu bwana, unahubiri wanaokoka, alafu kiwaita mbele kuombewa, ukifika kule mwisho ukigeuka mstari umeanza upya. Wanakuja na unapowaambia funika macho hawafuniki, wanakuangalia hivi, alafu yani ni hivi, ni mapepo fulani ya jeuri, unaweza ukachukia. Alafu unaweka mkono, unapiga prayer dakika 1, 2, 3, 4, 5, anakucheki hivi. Ukitaka kuondoka, roho anakuambia endelea.
Unakazana fire fire. Nilikuwa naombea mtu mpaka karibu dakika 10, mtu mmoja na foleni imepanga watu kama 20 na wengine unatoka. Mungu ananiambia weka mkono, ombea. Nikitaka kuondoka kama ni wa kiume, anasema weka mkono kwenye moyo. Nasikia moyo unafanya kuna pepo humo. Nikikazana nasikia pu. Na hivyo sio mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu ananiambia mwanangu, msiwe mnatoka mapema kwenye vita mnayopambana. Vita, pambana ile vita, endelea. Ndio maana watumishi wanasema endelea, endelea. Kwa hiyo wapendwa, kuna ushindi kwenye kuomba saa moja, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne, masaa matano. Kuna ushindi. Nikaonyeshwa ndoto siku moja, nimeenda na watu kwenye maombi, tukagawana, wasema haya mzee, tutaonana kesho muda kama huu. Hiyo ni ndoto sasa. Tumefika kwenye maombi bwana, tukapiga magoti. Nguvu za Mungu na mimi zikanishukia. Nikashangaa tu wananigusa kwenye bega. Mtumishi, nikasema jua liko pale pale. Akasema twende. Nikasema mbona muda ni ule leo? Akasema leo ni siku ya pili. Tulipiga magoti jana saa 10, tukakutana leo saa 10. Alafu akaniambia sasa umelishinda jeshi la kusini lote. Ina maana bado la kaskazini na mashariki na magharibi. Nimeomba nani stop masaa 20 na alafu ndo umelishinda jeshi. Sasa wewe ukienda kutundika vinubi ukalala na kulala, linakuja la kusini. Ndio nashangaa mtumishi anakata tamaa. Jamani, nimemaliza tu maombi. Siku moja nikapigwa trela, Roho Mtakatifu akanipa ufahamu. Nimepiga tatu kavu, nikainuka pale nikasema sasa ushindi ninao. Nilipoamka tena nilimsimulia na rafiki yangu. Nimeinuka sasa, nimemaliza, mapochopocho yanaanza kupangwa. Usiku huo Roho akanionyesha ndoto. Pepo nimeliacha mbali. Mimi nakimbia, naendelea na safari, naenda kwenye, naendelea na maisha. Nikaa naliona lile pepo linaendelea kunisogelea tu, linanisogelea. Jamani, mwisho nikafika, likanisogelea, likanicheki, likatabasamu, alafu likanitangulia. Nilipoamka nilivunjika moyo. Mungu akaniambia usivunjike moyo, umemaliza, anza tena. Roho anakupa njia za ushindi. Shetani anashindia wapi? Mtu akimaliza utu tu siku saba, utu ni masiku saba na ni tu siku saba. Umeelewa nilichosema? Hiyo lugha umeielewa? Ni masiku saba, manake yenye matendo ya miujiza, lakini pia ni tu siku saba. Ukimaliza, Roho anaweza akakwambia wewe liunge mwanangu mpaka mwisho wa mwaka. Unganisha. Vita zinatofautiana. Dumu kwenye maombi. Haleluya. Mungu akaniambia mashauri, hiyo ndiyo mwarobaini. Hata kama shetani kajificha mahali, wewe roho imeshika kuomba, baki hapo mwanangu. Omba hata masaa 4, omba hata masaa 3, omba hata masaa 12, omba hata masaa 24. Na nikamwambia Baba nisaidie. Na naona kuna kitu Mungu anafanya, kwa sababu nilishagundua. Baba ananiambia mwanangu, piga. Zile siku tatu hazitoshi. Mungu anaweza maliza tatu, anakwambia unga nyingine tatu. Unamaliza. Nilimkuta mchungaji mmoja, nimeenda kuhubiri kule kijijini. Kamaliza tatu, Roho wa Mungu akamwambia ongeza nyingine tatu. Kamaliza tatu, akaruhusiwa kula leo, akamwambia ongeza nyingine 4. Hizo ni 4 kavu. Anachanja mbuga. Tulipofika pale bwana, kile kijiji, yaani watu walikuwa wanaokoka kama vile mchicha vile unavochuma ile. Mnashangaa tu mmekaa, mtu anakuja tu, mmemaliza kuhubiri unakula, mtu anakuja anataka kuokoka. Mkiweka mkono pepo anaokoka. Mwingine anakuja sema nilishotelekeza familia yangu, nilisikia tu nilikuwa napita, sasa mkutano umeisha, nataka kuokoka. Saa 12 kaishafika pale, lakini yule baba tumefunga, amefunga tatu hatujaja. Tulipofika akaambiwa unga tatu nyingine 6. Amekula siku moja akaambiwa unga nyingine 4, 7. Tunamaliza mkutano. Watu waliokoka, watu walifunguliwa, nguvu za Mungu zilitokea, sio kwa sababu yetu, lakini alijua ile vita ilivyokuwa inaenda. Angekuwa ni mimi, baada ya tatu unatundika kinubi, unahitaji mananasi na matikiti na maparachichi. Ndio tunakuwa na vita za kila siku. Mungu akaniambia nikupe kitabu ukakisome, uwe mwaminifu ukakisome. Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 43. Yoshua sura ya 10 Mstari wa kwanza mpaka wa 43. Mimi nakusomea tu mstari wa 20 na wa 21. Watoto wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Hivi unafikiri tunashindiwa pakubwa jamani? Pakubwa alishamaliza Yesu. Sisi ni hivi vijitu vidogo vidogo hivi. Kula raha za dunia hii. Yoshua 10:20-21 anasema kisha ikawa hapo Yoshua na wana wa Israeli walipokuwa wamekwisha kuwaua watu wengi mno, hata wakaangamizwa, na hayo mabaki yao yaliyowasalia walipokuwa wamekwisha ingia katika miji yao yenye boma, ndipo hao watu wote wakamrudia Yoshua Maragoni huko Makeda salama. Hakuna mtu yeyote aliyetoa ulimi kinyume cha hao wana wa Israeli, hata mmoja wapo. Mungu akaniambia, mwanangu Mashauri, dumuni kwenye kuomba. Unaombea jambo, mchawi mmoja amekuja, unamtandika yeye paka na stoo yake, paka na marafiki zake, paka na wachawi wengine ambao hawakuhusika. Umedumu kwenye kuomba, unamtandika yeye paka na washirika wake, mpaka na kule anakotoa zile nguvu. Mtu wa namna hiyo wakishajua kwamba jamani, msiloge yule mtu. Akienda mchawi mmoja anapiga, anammaliza huyo, anaunganisha na wachawi wengine kwenye kijiji. Msimchokoze. Hakuna hata mmoja aliyetoa ulimi. Hivi kwa nini kanisa la NLCC lisifikie hapo? Yaani hakuna mtu anawaza kuloga ili kanisa, kwa sababu wanajua wale watu ukiwachokoza wakishashika fire hawaiachii mpaka wamepiga mpaka mtu wa mwisho. Sasa sisi tunawahi. Siku moja nimeenda kulala, nikaisikia omba, power ikashuka kwa jina la Yesu, piga fire, piga fire, rrrr, kitandani. Nikasikia hivi, wewe nani amekwambia uache? Umesikia nini mpaka unaacha? Akaniambia ng'oa visiki vyote. Akanionyesha poli, nimekatakata miti, nimeacha visiki. Asema hivyo vitachipuka, ng'oa hadi visiki vyote. Kwa nini unaacha? Unakimbilia wapi? Ndio tunapofeli hapo. Mungu atusaidie. Sasa mtu wa Mungu, ukiwa na hii tabia ya kudumu sana katika kuomba masaa 3, 4, 6 na kuendelea kila siku, unafika mahali unamaliza matatizo yako na ya ndugu zako, na vita za kila siku zitaisha. Unamwamini Mungu katika hilo? Unamwamini Mungu katika hilo? Amen. Hapo hutamwacha Mungu. Kama kuna jambo unaliombea kwa Mungu, humwachi Mungu anyamaze mpaka Yerusalemu imekaa salama. Isaya 62:6 mpaka 12. Humwachi Mungu, umeshashika fire. Kama unamlilia Mungu juu ya jambo fulani, toba, unalia toba, Mungu samehe kanisa. Huondoki pale. Unaweza ukalia usiku kucha Jumamosi, Mungu amekushika. Huondoki Mungu mpaka amefuta. Mungu anakwambia mwanangu, nimeondoa hiyo dhambi. Nilikumbuka wakati fulani nilikuwa naombea watoto wangu, uchungu fulani uliingia, niliomba usiku mpaka, yani sikuacha masaa na masaa, mpaka Mungu akaja akaniambia, mwanangu, sasa niamini. Nikamwambia asante Yesu, nikaenda kulala. Hivi unaweza ukaomba mpaka Mungu anakuambia, baba, nimekuona mwanangu, niamini. Sawa mwanangu, kalale. Haleluya. Mungu anajitafutia mtu hapa. Mchungaji wetu alitoa mfano, akasema siku moja alichelewa chelewa kwenye mkesha, akafika akamkuta kuna nabii feki kaibuka, kawakusanya washirika, kamuwahi mchungaji kabla hajaja. Akaanza kusema, sikiliza, sikiliza, mimi ni mtumishi, hii ni namba nyingine, hii level nilionayo hata mchungaji wenu hajafikia. Sasa mchungaji ndo anaingia, anasikia hii level hata mchungaji wenu sasa hajamuona, akasikia. Kwa hiyo tunahitaji kuomba, kuna nini sijui, level hii ni kubwa ya juu sana. Sasa mchungaji akatokeza akamuona, kwa hiyo ilibidi aendelee. Kwa hiyo hii nasema hii ni level ya juu sana. Mchungaji akatulia, wakaanza kuomba. Sasa anasema waliposhikana mikono, maana sasa sina kaingia. Walipoanza kuomba, anasema akasikia ugumu wa ajabu. Wengine wote wakabaki, Yesu, oh haleluya, oh haleluya. Yeye sasa Amekazana, anaomba na nena kivyake. Yule baba anasema hapa sasa hii ngoma mpaka kieleweke. Akalianzisha. Anakuambia aliomba sijui masaa mangapi mpaka akasikia damu, damu inanuka kwenye kifua. Damu, anasema katika siku niliyoomba nilipambana, nikasikia damu, nikasema potelea mbali, acha nife hapa, lakini haiwezekani, huyu mtu ana kitu gani? Hata hao wameshindwa. Alafu ananiponda, anasema aliomba, aliposikia damu imenuka akasikia huyo mnena kwa lugha aliye juu ngazi ambayo mchungaji afikia, umetujuaje? Akasema sasa leo mchungaji anasema aliomba, alikemea lile pepo lilisumbua, lakini likatoka. Ametoka pale anasikia harufu ya damu. Na wewe unataka hivyo? Sasa ndo hapo watu akisikia tu kaomba kako kameanza katika jina la Yesu, na yeye hoi. Sikilizeni, kuna baadhi ya vita inahitaji tudumu sana, tudumu sana. Nikasikia ushuhuda, na hiyo ni kila siku. Akatupa ushuhuda wa rafiki yake, ameoa vizuri, yule kijana ni Mzaire, maisha ya kawaida, mke wake yuko vizuri, familia yao iko vizuri. Wale watu wakapata nafasi ya kwenda kuhamia Ubelgiji, wakauza kila kitu. Baba akasema siachi nyuma yoyote, hata kama ni mke wa mtu. Akabeba, hakulipia huyu jamaa nauli, akalipia watoto wake, akabeba, na mwanamke akawa tayari kwenda na wazazi wake Ubelgiji. Akabaki huyu ndugu na nyumba waliokuwa wanaishi imeuzwa. Akaenda kutafuta kibarua kwenye hoteli fulani karibu na bahari kule. Kwa hiyo akawa anahudumia hudumia pale hotelini. Mke kaondoka, kabaki hana kitu. Anasema akaanza kwenda baharini kuomba. Ikifika saa 6 usiku anaingia baharini, saa 6 sijui saa 7 anaenda baharini, anasogea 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 mpaka pale ambapo maji yanafika hapa. Anaanza, Baba, kwa jina la Yesu, mke wangu yuko Ubelgiji, maisha yaeleweki. Mpaka saa 12 anatoka kwenye yale maji, anakujiandaa, anaenda hotel. Kesho anarudi tena, maji mpaka hapa. Anasema aliomba kwa muda wa miezi mingi. Siku moja akashangaa simu ya rafiki yake wa miaka mingi walikuwa naye kule Kongo. Amemwambia, "Si rafiki, nimesikia iko Dar es Salaam bwana." Ndio bwana, anakuja na mzigo, nisaidie tuuze. Amekuja na dhahabu, anaiuza, akaiuza dhahabu ile milioni sijui 900, akamgawia milioni 300. Mtumishi wa anatushuhudia anasema kwanza akaenda kwanza kununua kile kitanda cha kunesanesa hiki. Bwana anasema nikanunua na friji, nilikuwa natamani majuisi kwa wale wateja waliokuwa wanakuja, nikayajaza kwenye friji. Alafu katafuta mawasiliano ya mke wake, akasema nakuja. Mpaka saizi yuko Ubelgiji, lakini ni maombi ya baharini, maji paka. Wewe mwenzangu unaombaje? Juhudi, katia juhudi, kasema hapana, akadumu kwenye maombi yake ya baharini, akamuona Mungu. Wapendwa, Mungu atusaidie tudumu sana katika kuomba. Bwana asifiwe. Tusikate tamaa, tuzidi kupigana vita. Tusome Yoshua 11:18 mpaka 20. Tunashindiwa padogo tu, kwa nini tusishinde mpaka mwisho? Yoshua 11:18 na 20, Biblia inasema Yoshua akapiga vita siku nyingi na wafalme hao wote. Akapiga vita siku ngapi? Siku nyingi na wafalme hao wote. Anasema haukuwapo mji hata mmoja uliofanya amani na wana wa Israeli, isipokuwa ni wao Wahivi wenye kukaa Gibeoni. Anasema wakaitwaa yote vitani. Kwa hiyo waliitwaa miji yote vitani. Anasema kwa kuwa lilikuwa ni la Bwana kuifanya mioyo yao kuwa migumu, hata wakatoka kupigana na Israeli, ili apate kuwaangamiza kabisa, wasihurumiwe. Lakini anasema lakini apate kuwaangamiza kama vile Bwana alivyomwamuru Musa. Kwa hiyo vita zilikuja na Yoshua akasema siku zote napigana, na akachukua miji yote. Sasa sisi watoto wa Mungu ni wavivu.
Yaani baada ya haka ka wiki, hey, tena na kuna wengine wanaendelea kubugia chapati. Mungu atuhurumie watoto wa Mungu aliye hai. Jambo lingine, kwa hiyo hapo Mungu anasisitiza, mwanangu, ukishika fire usiliachie. Tumeelewana eh? Hata hapa kanisani ikitokea moto umekushika, unaanza kuona kuna dalili za kuahirisha ibada, kanisa lenu hili kubwa, tafuta kona, wachungaji hawatakushangaa. Tumeelewana? Zamia, shughulikia mambo ya watoto wako. Sio lazima wote wanapoondoka na we utoke. We unaweza kubaki na unaweza ukalala hapa. Ninakumbuka enzi hizo nikiwa bado hata sijaoa, nilikuwa nikienda kanisani, moto ukishika sirudi nyumbani, na kaa huko huko hadi kesho. Nikikuta wanafanya nini, nakaa huko huko hadi kesho. Na nilikuwa namuona Mungu. Jambo la nne, bidii na juhudi. Bidii na juhudi. Haleluya, wana wa Mungu. Bidii na juhudi, wapendwa, tunafelia pengine hapo. Yakobo 5:15 hadi 17. Yakobo 5:15 hadi 17. Sasa bidii kwenye somo hili maana yake nini? Maana yake ni hii. Bidii au juhudi ni hali ya kutumia nguvu zako zote na jitihada zako zote ili kuhakikisha unaomba. Naomba uielewe bidii katika hili somo. Tumia nguvu zako na jitihada zako zote kuhakikisha unaomba, na kuhakikisha unaomba kila siku, na kuhakikisha unadumu katika kuomba. Fanya kila liwezekanalo kuhakikisha unaomba. Hivi nimeeleweka eh? Hii juhudi, hakikisha umetingwa kazini, umetingwa na biashara, kwa kweli kazi zako, yani umebanwa. Sisi watu wa ofisini, yani wewe ni mwalimu, hakika unafundisha na una karatasi ya kusafisha, na wengine hapa ukimaliza una ma dissertation ya wanafunzi wa PhD, moja tu lina makurasa 400, na sio mmoja, unao 9, 10, una wa masters, unakusaisha madarasa yetu wengine wanafunzi 1200. Pamoja na hayo yote, tafuta akili, fanya kila uwezalo, hakikisha unaomba. Tia juhudi kutafuta muda wa kuomba. Umenisikia? Tia juhudi, tafuta muda wa kuomba. Pambana, fanya kila unaloliweza ili kipindi chako cha maombi kisife. Yaani kama ni kutumia bodaboda, sasa hapa sikiliza, huku niliko ni mbali, hapa nina shilingi 3000, nikiila chakula 2500 tabaki na 500 ya daladala, lakini nikienda daladala tachelewa kufika kwenye maombi. Kwa hiyo siri sio kwamba nimefunga, lakini nafanya kila niwezalo ili nichukue bodaboda ili niwaishe kuomba. Sasa watoto wa Mungu hatujitaabishi. Mnasikia kanisani kwetu tulifundishwa kanuni za uongozi. Usipoenda ibadani kiongozi, mpigie simu mchungaji. Kwa hiyo unaona tu mtu anajirahisisha, Baba, Bwana asifiwe, sitakuja kwenye ibada, yani nimetingwa huku, ni kama nitachelewa. Mtumishi anasema amen, ubarikiwe mwanangu. Sikiliza, hiyo haikusaidii. Ni utaratibu wa kawaida, usiache kufanya, lakini watoto wako hakuna mwenye uchungu wa kuwalilia kama ungekuweko we mwenyewe. Umenielewa eh? Fanya juhudi, pambana mtu wa Mungu, kipiganie kipindi cha maombi, ipiganie siku ya maombi, ipiganie ratiba, tia juhudi, hali ya kujilazimisha ili urudi tena kuomba. Unakuwa na pilika pilika za kuhakikisha unaomba. Wapendwa, maisha ya maombi hayahitaji ulegevu, yanahitaji ujidhatiti, yanahitaji vita. Yoshua 18:1 mpaka 3. Yoshua 18:1 mpaka 3. Yoshua akawaambia, nyinyi watu mtakuwa walegevu hata lini kwenda kuchukua miliki yenu? Wapendwa, jamani, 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 huwa tunajiendekeza. Tunasema unajua bwana, nimechoka sana mtumishi, sitakuja kwenye maombi, sitakuja kwenye mkesha. Jamani, pambana, tumia akili zako zote kuhakikisha unaomba. Ushindi wetu uko hapo. Watu hawana juhudi kukitafutia kipindi, lakini subiri awe ameambiwa na mtu, ameomba kukopa hela kwa mtu, afu yule mtu akamwambia njoo area D.
Alafu na yeye yuko Udom. Ungemuona njiani. Alafu anaambiwa ninapanda basi saa fulani na kwenda Dar es Salaam. Sasa ukikuta sivyo, nataka nikwambie yule mtu atakuwa anamgonga bodaboda, ongeza mwendo. Ongeza mwendo. Juhudi. Sasa Mungu anataka ile juhudi, wapendwa wangu, ili uhakikishe unaomba. Maisha ya maombi, maisha ya kuomba yanahitaji ukipiganie kipindi, pambana kipindi, hakikisha unaomba. Mungu siku moja akanifundisha kupitia rafiki yetu, tulikuwa tunakaa naye kwenye chumba kile, tulikuwa watatu. Yule bwana ni msabato, kila siku lazima asome lesoni. Siku hiyo alichoka, saa 7 imefika, karudi, kila akisoma anasinzia, akawa anasema lesoni. Akifanya hey, Mungu lesoni. Mungu akaniambia sasa na wewe Mashauri, si uwe kama huyu. Yaani analia lesoni, na wewe ulie maombi, maombi. Siku hiyo nimeenda nimechoka kwenye maombi, Mungu akaniambia, nimefika napiga magoti, nikasikia kabisa nimechoka. Mungu akaniambia, mwanangu, ukitia juhudi kwenda kwenye maombi, hata ukilala ukifanya mimi nasikia lile ombi la kwanza, Baba naomba gari. Wewe umelala, Mungu anasikia, mwanangu anaomba mavazi. Juhudi. Akaniambia bora ukalalie kwenye mkesha. Ukilala kwenye mkesha una mahitaji, kifua chako kinapumua maombi yako. Wapendwa, tunashindiwa hapo. Upambanieni mkesha. Unajua kabisa leo mimi jamani, ratiba za siku ya ibada tangu asubuhi naanza kuiombea ibada. Ni siku ya ibada, Mungu nisaidie. Yaani ratiba zangu naanza kuzipanga tangu asubuhi, na shetani anaipangia ratiba yako ya ibada tangu jana. Leo anajua una ibada ya maombi, anaanza kukusetia mipango leo. Rafiki yako mnaahidiana mkutane saa 8, kipindi ni saa 10, alafu anamchelewesha. Ni hapa tu foleni. Bwana mimi leo na ibada, ni hapa tu foleni. Anakuja saa 9:30. Alafu mnapiga story, saa 10 na saa 11. Unasema, bwana, jamani, mchungaji, Bwana sitakuja. Sikiliza. Ifanyie mikakati ibada yako ya maombi, kuhakikisha unaomba. Wapendwa, Mungu awabariki sana. Jambo la tano ambalo leo tutalimalizia. Kwa hiyo tieni juhudi. Mungu kaniambia, mwanangu Mashauri, mnaferia hapo. Yaani nyinyi mkishika faya watoto wangu, mpaka na mimi nasikia raha. Unajua Mungu anasikia raha mnapomtandika shetani. Tatizo hampo, hamna muda, hampatikani, hamtii juhudi. Ibada ina vita, ibada inahitaji juhudi. Siku moja niliona wachawi kwenye ulimwengu wa roho wananilaani nikose nguvu za kwenda ibadani, wanalaani. Mungu alinionyesha nikawatandika. Siku nyingine tukakuta wamechimbia mayai na chungu kwenye kinjia cha kuingia kanisani, na kina herufi herufi za majina yako na M, yako T, yako na sijui walifanya nini. Mungu akanionyesha, nilikuwa natembea tu usiku, ndio maana nilikwambia hatutarogwa tukafa, labda hatujamsikiliza Roho Mtakatifu. Usiku mimi natembea tu nikasikia washa tochi yako ya simu. Nimewasha pale pamefukiwa vizuri, lakini nikasikia angalia hapo vizuri. Kuangalia nikahisi kama pamefukuliwa. Nikatafuta kimti kufukua hivi, naona kitu. Fukua hivi, naona chungu. Nikasema okay, saa hizi ni usiku, ngoja nikiache wasije wakajua mimi ndo naweka. Nikaondoka asubuhi, tukaja tukafukua chungu na mayai kimewekwa katikati ya njia ya kuingilia kanisani. Ibada ni vita. Shetani anaipangia ratiba. Siku moja nilikuwa nasoma Biblia. Kusoma Biblia ni vita. Unataka nikwambie vita yake? Siku hiyo nilikuwa nasoma, nimeamka nasoma, kausingizi kakanipitia, nikaota ndoto, nimekaa pale pale nasoma, nikasikia kuna kapepo nyuma huku ya dirisha kanapita pita, kananikumbusha ratiba zangu, kanasema tasoma saikolojia, taenda kumsalimia rafiki yangu, taenda, kananikumbusha. Sasa mimi nimekaa tu nimetoa macho hivi kwenye Biblia, lakini namsikiliza huyu huku. Si kama wewe hivyo, si ndio? Ukikaa ukifungua tu Biblia unasikia, alafu hujamsalimia mama yako mdogo siku nyingi, alafu anaumwa. Unachukua simu, mama, jamani, unaendelea, mnapiga hapo kama nusu saa, unashika tu Biblia unasikia, alafu huu ni muda wa kuchemsha maharage, ukichelewa. Vita ya neno, shetani anakukumbusha ratiba zako zile zile ili tu akuondolee concentration.
Utulivu wa neno anakuondolea. Kwa hiyo wapendwa, kusoma Biblia kuna vita ya aina yake, kuomba kuna vita ya aina yake, na kwenda kwenye ibada kuna vita ya aina yake. Na ya kwanza ni kuhakikisha huna muda. Kuna mambo yanakubana, yanakutinga, na katika vipindi vyote shetani anachopambana usiombe, maana anajua kwa jinsi ulivyo mtakatifu, ulivyo vizuri, ukienda tu kuomba unaharibu mambo yake. Anahakikisha huombi. Na ndio maana shetani anajua walokole wakitokea wawili wakapatana, wakakubaliana, wakaanza kuomba pamoja, mambo yetu yamekwisha. Ndio maana huoni walokole waliopatana kwenye maombi, huwaoni, ila unawakuta kwenye sakosi. Hukuti wakina mama wameshikana wanasema, Mungu tetea waume zetu, wale makahaba wanaoenda wasiwe na nafasi. Hukuti wameshikana wanalia, huwakuti. Ukiwakuta wanajadili jinsi ya kutengeneza sabuni. Shetani atawaacha mpange yote, mwe na urafiki wa mambo yote, lakini sio wa kuomba. Maana anajua mkishika tu kuomba nyie mambo yake yameisha. Kwa anapambana. Mimi sijui hapa kama kuna marafiki wa maombi, sijui. Kuna wakati mimi nilikuwa, wakati rafiki yangu anasoma huku, mimi nilikuwa natoka Dar es Salaam, nafunga safari napata, namwambia ndugu nakuja kuomba. Ananipeleka porini huko, alikuwa anashinda huko anaomba huko Yudo maporini. Tunaomba na mimi ananiacha, anasema naenda darasani, kaa huko huko kwenye maombi. Mimi nabaki namfuata ili tuombe. Wakati mwingine naendaga kwake, namwambia ndugu hapa siondoki kwako, anambia kaa humo chumbani, nataka tuombe pamoja. Huwakuti marafiki wa maombi, huwakuti watu, kwa sababu shetani anajua ukiwapa fursa tu hawa wanimaliza. Pambania maombi. Jambo la tano ambalo tunamalizia leo ni kipaumbele. Maisha ya kuomba yanahitaji kipaumbele. Mungu anasikitika, ana majayanti. Siku moja nilionyeshwa pale kanisani kwetu majayanti, majitu makubwa kama Samsoni, yana nguvu. Walikuweko wa kiume na wa kike, wana nguvu, alafu wamelala kwenye mabanda hivi la maturubai. Mimi nikasema aisee, haya majamaa yakiinuka yanachakaza maadui. Wamelala kwenye maturubai na maguvu yao. Kipaumbele. Marko 1:35 mpaka 37. Ushindi wetu wapendwa upo kidogo kwenye mambo madogo haya. Yesu alishamaliza yale makubwa, sisi yale madogo tu. Marko 1:35 hadi 37, Biblia inasema, hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa ajili ya hayo nalitokea. Lakini nataka niishie hapo. Petro anasema, Baba, watu wote wanakutafuta. Sasa sikilizeni, Yesu ni Mungu na ni mwanadamu, si ndio eh? Aliwaona wale watu wanamtafuta, wana mahitaji, lakini aliapa maombi kipaumbele kuliko huduma. Umenisikia eh? Maombi yalikuwa na kipaumbele kuliko huduma. Hakuwasikiliza, hakuwajali hata kama wanamtafuta, lakini kwanza amalize ajenda kwenye maombi. Kwa hiyo maombi aliyapa kipaumbele, huduma itakuja baada ya kuomba. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ili mtu awe na maisha ya kuomba, lazima ayape maombi kipaumbele. Sasa kipaumbele ni nini? Ni hali ya kukipa kitu uzito, thamani ya juu, heshima ya juu na umuhimu wa kwanza kuliko vitu vingine vyote kwenye maisha. Wapendwa, niwaambieni, maombi tuyape thamani ya kwanza. Baada ya kuwa tumeokoka, sasa tufanye nini? Maombi yatatusaidia kusoma neno vizuri, na hapo sisi ni wasomaji wa neno vizuri. Sasa maombi, kuomba kuwe nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu. Hapo ndipo tutashinda. Tutashinda hapo. Nafasi ya kwanza, tegemeo la kwanza, msaada wa kwanza, kimbilio la kwanza. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa sikiliza, Mungu akawa ananipa tafsiri ya maombi. Kuna tafsiri na kuna maana. Kuna kitu unaweza ukakiongea mtu afu asielewe maana yake, si ndio? Sasa maana ya kuomba ni kumtegemea Mungu. Kuomba ni kumshirikisha Mungu. Kuomba ni kutaka kutenda na Mungu, ni kutaka kwenda na Mungu, ni kutaka kutumia nguvu za Mungu ili kurahisisha jambo lako, ni kutenda pamoja na Mungu. Kwa hiyo kuomba ni kutenda na Mungu, ni kutaka nguvu za Mungu, ni kutaka mkono wa Mungu, ni kumwambia Mungu twende wote, Baba tutende wote. Warumi 8:28, Warumi 8:28. Mungu anatenda kazi katika mambo yote na watoto wake waliompenda ili awapatie mema. Sasa Mungu anatenda na sisi kupitia maombi. Kuomba ni kutaka nguvu za Mungu ziwe pamoja na sisi. Kwa hiyo basi, kabla ya jambo lolote, kuomba kwanza. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kuomba uwe ni namba moja. Tanguliza kuomba. Wewe hata kama kuna watu wamekuacha, wewe utawakuta baadaye, maana mambo yao watakuwa yameshaharibika. Wewe kazana kuomba, utawakuta baadaye. Kwa hiyo wapendwa, Mungu hutenda na kushirikiana nasi kupitia kuomba. Usipojua tafsiri ya kuomba, utapuuza kuomba na kuyapa mambo mengine kipaumbele, utayakimbilia hayo, utapuuza hayo. Mungu wetu atusaidie sana katika jina la Yesu. Ahirisha mambo mengine yote, yasubirishe mengine yote, au yapoteze mengine yote kwa ajili ya kuomba. Tukiwa bize, tuwe bize basi kuomba. Kwa nini tunakuwa bize tu kuomba? Tunakuwa bize tu kwenye mkesha. Hatuchoki kwenda kazini, lakini tunachoka kwenda kwenye mkesha. Kwenye mkesha tunachoka, kazi nyingine hatuchoki. Kwenye mkesha tunachoka, kwenye harusi mpaka saa 7. Hivi Mungu si atusaidie eti watu wa Mungu eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuyape maombi thamani na kuona kwamba muda tunaotoa kwenye maombi sio wa kupoteza. Tuhakikishe kwamba ni afadhali kuto kulala, ni afadhali kuto kula, afadhali kuto kutazama TV, afadhali kuto kufanya chochote, lakini tuombe. Kuna mama mtumishi mmoja, yule mama kwenye maisha yake yote hana cha taarifa ya habari wala nini. Saa 2 kaenda kulala, saa 7 kaamka, anaomba mpaka saa 9, analala mpaka saa 11 kasoro, anaamka anakwenda kushirikiana na washirika kanisani. Siku moja kuna maajenti wakaja wawili, baadaye wakaja kushuhudia, wakasema yule mama anapiga vichwa. Kumbe mama mchungaji kwenye ulimwengu wa roho, yeye kazi yake akiona tu mchawi anasogeza kichwa chake ngaa. Lakini kwake taarifa ya habari haina umuhimu, ilishapoteza umuhimu kwenye maisha yake. Hana hayo mambo. Yeye saa 2 kashaenda kulala, kashafanya mambo yake fasta fasta, wamekula ndani. Ukienda bata ukiongea na mchungaji anakwambia, mama mimi bwana na starehe tu, mama kuomba. Yeye anaangalia taarifa ya habari, mama kuomba. Maajenti wanamjua anavyotwanga vichwa. Mungu atusaidie wapendwa. Bahati mbaya ni kwamba kutokana na fikra zetu maombi hatuyapi heshima. Ni ingawa sisi ni majayanti, kumbe kule kuto kuyapa maombi nafasi, kuendekeza kulala na vitu vingine, kuendekeza matembezi na vitu vingine, vinatufanya adui atushinde. Naomba uwe tayari kuyaacha katika jina la Yesu. Tuhakikishe tunaona hivi, kushindwa kuomba au kukosa kuomba saa moja au kupitisha siku moja kukusumbue, kukunyime raha, kukutese rohoni. Kwa nini sijaomba? Ulalamike useme jamani lesoni, jamani kuomba, jamani kufunga, natumia dawa hii wiki, nimepewa dawa za siku 7, na ya madawa ni male makali makali. Mungu wangu sitaomba, lakini Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, nitaamka, nitaomba mpaka saa fulani, nitafanya hivi, sitakosa kile kipindi. Mungu anaona mwanangu ulishafunga, kwa huo tu moyo umefunga. Kuna mwingine anaona raha kabisa. Mtumishi, yani natumia vidonge lakini moyo una amani. Mungu akaniambia hivi ninapoelekea kumalizia, akasema kaa ukijua mashauri, kama kuomba kwako sio kipaumbele, Vita dhidi ya mali zako, watoto wako, mke wako, biashara yako, huduma yako, kazi na afya yako ni kipaumbele cha shetani na wachawi. Narudia tena, kaa ukifikiri kama kuomba sio kipaumbele chako kwenye maisha, unaweza kuomba au usiombe. Shetani ni kipaumbele chake kutafuna amani ulionayo. Si unakumbuka nilikwambia shetani anatamani yale mahusiano yale, unavyotembea na mke wako hivi mmeshikana mkono, shetani anachukia, anatamani alete lijitu hapo katikati ili wafarakanishe, ili baba atangulie, mama amfuate nyuma. Baba akipunguza mwendo, mama anapunguza mwendo. Shetani anaona raha. Huyo mpendwa rafiki yako mnayesaidiana na kukopesha, shetani anatamani apige hayo mahusiano. Ndiyo maana maelewano yanapotea. Alafu Mungu akanisemesha hapo juzi akanambia, Mashauri, kitu kilichokuja kwa neema kitunze, ukilinde sana. Wale watu niliokupa marafiki zako, linda sana mahusiano nao, maana yakibomoka mahusiano kuyarudisha sio kazi rahisi. Ile retaliation na kujenga vilivyobomolewa sio kazi nini? Ndoa hiyo ulionayo mnavocheka, hiyo ikibomoka mwanangu, kuitengeneza, unajua ni rahisi kusamehe mtu mwingine, lakini sio wa nyumbani mwako, eh? Kwa sababu yeye wa ndani unahisi kafanya makusudi, ila mimi nikikukanyaga unaniambia tu kaka Mashauri, pole jamaa, usijali. Ila mume wako akikukanyaga, umezoea kunikanyaga. Tulinde sana tulivyopewa kwa neema. Kwa hiyo kipaumbele na sisi tunajua kuomba ni kipaumbele. Haleluya. Hivi nilivyopewa vikipotea, hii kuvipata sio rahisi. Lazima nikaombe, lazima niamke, lazima tushirikiane, lazima tuombe. Mpendwa, wewe ukiwa bize, Mungu tena akanisemesha akasema, mwanangu, shetani atakuacha uyape kipaumbele hayo nao yapa kipaumbele na kuona ni emergency. Tunasema agent na Kiingereza pale, si ndio eh? Tukapuuza maombi. Mungu anasema hivi, shetani atakuacha maana anajua hayo nao yataabikia, atakuja kuyachukua usiku huu. Ndio maana wachungaji wanaomba hapa, baraka za Bwana. Hii pokea. Ukweli ni kwamba watu wanapokea. Nimesikia wachungaji, eh? Ni kweli kabisa, watu wanapokea, wanaenda nayo nyumbani. Zile ndoa huwa mnazibariki hapa, ni kweli zinabarikiwa, ni kweli milango huwa inafunguka, ni kweli mapesa huwa tunapewa. Tukifika kule hatulindi, tunanyang'anywa, tunarudi tena hapa. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi sio kula mema, hamtashirikishwa mema yale mnayotuombea, kwa sababu hatuyalindi. Kwa hiyo kanisani tunapokea, tukitoka kule tumekwazika, kwa sababu hatulindi ile amani, hatulindi ile furaha, hatuna maombi tena, hatuna mifungo tena, tunasubiri mpaka itangazwe, mambo yanapigwa, tunarudi tena kwa wachungaji. Kazi yenu itakuwa ni hiyo mpaka mtalipwa mbinguni. Lakini naamini hii semina imetubadilisha. Tunayoyapokea wiki hii tutayalinda na tutaendeleza ushindi na tutapiga kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Shetani anajua watu wanaoyapa maombi excuse, udhuru. Shetani anajua watakimbia sana, lakini hawatafika mbali bila maombi. Watu wale wanaoyapa maombi kipaumbele, Mungu akasema, mwanangu, hawa ndio wamngojao Bwana. Ninafurahishwa na rafiki yangu, ni mchungaji wenu hapa, aliniambia siku moja nimekata tiketi kabisa, sijui 40,000 50,000, nataka kwenda, nikasikia roho inagoma, nikarudisha mabegi ndani. Natamani tuwe hivyo washirika wote. Maombi yana kipaumbele kuliko 40,000. Umeelewa eh? Mungu alimuokoa na ajali mbaya. Kama angeona 40,000 ni kipaumbele, safari anayoenda ni kipaumbele, angekutwa na mabaya na safari isingefika na angepoteza hela nyingi za matibabu. Wapendwa, maombi yawe kipaumbele. Yaani tukisikia Jamani, kuna maombi hii, tafuta hata kuahirisha vitu, tafuta hata kuomba ruhusa kama inawezekana, hata ya siku mbili. Yaani kila mtu, alafu umenyimwa ruhusa, Mungu anaona moyo wako. Hata kule uliko unajua wenzangu wameanza maombi saa hizi kina tuni kama wakati wa Musa, na wewe unanena. Shetani anashindia wapi? Basi Mungu atupeleke mbinguni, maana tumefeli, lakini hatujafeli. Haleluya. Baba akasema mashauri wanaodumu kwenye maombi, haijalishi wana ratiba gani, wameikiapa maombi kipaumbele, hao ndio wamngojao Bwana. Naam, hawatachoka, watapata nguvu mpya. Akaniambia watapanda juu kwa mbawa za maombi, na kama tai watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, maana wameyapa maombi. Mungu akawa ananipitisha kwa watumishi majenero wa maombi, nikawa nasoma vitabu, napitishwa, nikalia machozi, nikasema Mungu, sina cha kukulaumu. Simama juu, tumwambie Mungu, nipe moyo wa kuyafanya maombi kipaumbele changu. Haiwezekani wewe mtoto wa Mungu jemedali, uko vitani mpendwa. Unajua kazini kwako unatakiwa uondoke saa 12 uwahi kazini, alafu unaamka saa 11:30. Unaomba saa ngapi? Alafu nikamsikia dada mmoja ananiambia, mimi kila siku saa 10 nakuwa nilishaamka. Wala haombi, yeye anaamka tu, ana mambo yake, anaenda jikoni, yani ni mtu wa duniani huko, anaamka tu, anaenda anafanya mambo yake kila siku. Nikamuuliza, unalala saa ngapi? Saa 4 au saa 4:30. Alafu saa 10 nimeshaamka. Sasa wao wana nini na sisi tuna nini? Wao wanaweza wapi? Sisi tunashindiwa wapi? Sasa utamwambia Mungu hivi, Baba nisaidie, roho yangu iyaone maombi ni kipaumbele. Pambana, tia juhudi kulinda kipindi, tia juhudi kulinda maombi. Wako ambao hawawezi kufunga kutokana na afya, Baba anajua kuliko hata wewe unavyojua, na wala hajakulazimisha. Na asifiwe. Mungu anataka uombe. Hebu vijana, Bwana amenisemesha mchana huu kitu, nikaona Bwana, naamini ni Bwana kwa sababu niliona ule mtu ananiambia, nani hapa ana mzigo na ni mwalimu wa vijana, simama. Nikaona nimesimama mimi na mwingine. Kuna kitu Mungu anatupa. Alafu nilipokuwa naendelea kutafakari, nikasikia Mungu anataka ainue kizazi cha vijana ambao wataomba kama Yesu. Wazee wetu wamechoka, sawa, kuna wakati wanachoka. Siku moja rafiki yangu mtumishi, tuna madeni, nilipitishwa chumba cha watumishi walio wa umri umeenda, nikapitishwa, nikawakuta wametumika mpaka nguvu zao zote, wana vitu vinachemka rohoni, lakini wamechoka, wamesinzia hivi. Akaniambia Mungu akaniambia, angalia watumishi wangu wanachoka, ninyi mnafanya nini? Mungu anataka ainue mtu hapa katika jina la Yesu. Anainua binti au kijana, tumpate hata mmoja ambaye atadumu, akishika faya haiachi. Mtu mmoja tu anatosha kukomboa hii Dodoma. Yaani mimi ninawaambieni wapendwa, tusiwaogope maajenti, acha waje. Wakija sisi watakuta tumeziba matobo. Shida ya agent, hatari ya agent inakuwa kwenye matobo. Bwana asifiwe. Lakini kama matobo yamezibwa, kuwepo sio neno tena, wao ni chakula kwetu, si ndio? Bwana acha wakusanye, awalete, awatafutie sababu. Nimekusomea kwenye Yoshua pale 11, 18 hadi 20, anasema akawafanya wawe na moyo mgumu ili waende, ili wapigwe. Bwana asifiwe. Na wale tutawasaka, tutamuomba Mungu tukaweke wapi mkutano? Mahali kuna wachawi wengi, mahali kuna nguvu za giza, mtaa wenye shida, tuonyeshe, tutakwenda kuweka mkutano. Tatizo, hatudumu kwenye maombi, hatuyapi kipaumbele. Hebu nyoosha mikono tumwambie Mungu tusaidie. Tunashindiwa wapi? Na wewe ulishashinda. Wako watu hapa hawana dhambi kabisa, yaani ni majiant ya Mungu, lakini hawajayapa maombi kipaumbele, lakini hawadumu sana. Eti kuna Yanga na Simba, Roho Mtakatifu kamuingiza kwenye maombi saa 8, saa 9 Yanga Simba, anawahi kuomba, Baba kwa jina Yesu, amen, amen. Savunja ngome zote zimechomwa, Bwana amejibu zaidi ya nilivyowaza na kuomba. Anaenda kushangaa Simba na Yanga. Mungu atutoe huko. Eti nimechoka, nimetoka kazini mtumishi. Kuna watu wanawapigia simu, wananiambia mtumishi, sijaja kwenye mkesha nimechoka. Alafu bahati mbaya sana ni mwanaume. Mwanaume tabia yake ni kuto kuchoka. Mwanaume anasema nimechoka eti. Mi bora mke wangu achoke, lakini sio mimi. Na naenda kuomba. Mungu tutie nguvu na akili na ufahamu. Penye nia huwa pana njia. Nyosha mikono tumwambie Baba atusaidie. Na wewe anza kuomba kuanzia pale Roho alipokusemeshea. Kama wewe uko vizuri katika haya yote, liombee kanisa la Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, jioni ya leo tunakuja mbele zako Bwana kwa unyenyekevu kabisa. Tunakutakasa, tunakusafisha Mungu. Tusamee na lawama tulizokulaumu. Hauna makosa Baba, ulishamaliza, ulishatubariki. Hasara nilizozipata Bwana ni sababu yangu mwenyewe. Kila nilichokipata Bwana ulishaachilia kila kitu, mamlaka zote na nguvu zote na kibali chote na neema na damu ya msamaha, kwamba tukikosea na neno Bwana, sheria ikawekwa pale ya kusimamia, ukasema kama mtu amekosea tunaye mwombezi kwa Baba, naye aombe atasamehewa, aungame kosa lake. Hatuna sababu ya kufeli, hatuna sababu ya kushindwa, hatuna sababu yoyote Bwana, hatukulaumu kwa lolote. Tusaidie Mungu, na nyumbani mwako ziko baraka. Kila tunapoingia kwenye ibada namna hii tunapokea baraka, tunashindwa kuzilinda Bwana kwa kukosa ile roho ya kudumu kwenye kuomba. Mungu tusaidie, kwa kukosa kuvusha, tunavusha siku, tunajistarehesha Bwana, tunaenda kulala, tunafungua milango. Tusaidie Yesu. Wewe ulisema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba. Lakini Bwana tunajihurumia, tunasema tumechoka. Tuhurumie Yesu, tusamee kanisa lako. Tumeleta hasara nyumbani mwako, tumeleta hasara kwa watu wako waliokufa kwa sababu ya uzembe wetu. Wako ndugu zetu wamekufa bila kuokoka kwa sababu ya uzembe wetu. E Bwana, tusamehe, tusamehe Bwana Yesu, turehemu e Bwana, turehemu watoto wako. Tumekipa kipaumbele kitu kingine na sio maombi. E Mungu tusaidie, ni uweza wa ajabu umeachiliwa kwenye maombi. Tumepoteza mengi, tumelitukanisha jina lako. Wachawi wamejivuna, wamefunua vichwa vyao, vinywa vyao, na wewe ulisema hawatafunua vinywa vyao, maana utavifumba. Na wewe ulisema hawatainua macho yao juu ya masihi wako Bwana, lakini wameinua. Tumewapa nafasi. Tusamee Bwana, siku ya leo tuinue kwa upya, tuinue kwa upya, roho zetu ziombe neema ya kudumu e Bwana, utulivu wa akili e Bwana, kipaumbele cha kukesha, kipaumbele cha kuomba, kipaumbele e Bwana cha kupatana kwenye maombi. Tupatane tuombe, tuwe na matembezi ya maombi, tutembeleane kimaombi, tuwe na kambi za kuomba. Tusaidie Yesu, maana sisi ni washindi katika jina la Yesu. Ninaikataa e Bwana roho ya uvivu, roho ya uzembe, roho ya sababu, roho ya kuahirisha, roho ya kutokukipa kipaumbele kipindi cha maombi. Tusaidie Bwana, rehemu kanisa lako. Sisi ni mashujaa, nguvu tunazo Bwana, silaha tunazo Yesu. Tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tupandishe Yesu kwenye ule mlima, mlima wa mabomu, mlima wa silaha, mlima wa mabomu, mabomu ya nyuklia ya kuokoa wa ndugu zetu, ya kuokoa watoto wetu na roho za LGBTQ, maroho ya ushoga. Nguvu tunazo za kuwazuia hata mashoga wasikanyage nchi hii, hata mashoga walioko wakate tamaa na kazi yao. Nguvu tunayo Bwana ya kugeuza, ya kubadilisha, ya kufunga mitaa ya watu ambao wanajiuza. Tunaweza kuomba hata wakaokoka, wakawa wainjilisti. Tusamehe. Ropo saka rapa saka. Natamani Bwana ashushe mzigo wa kulia Kwa ajili ya mtu mmoja alilie waombaji, watu ambao watathamini maombi zaidi ya kula, watathamini maombi zaidi ya chochote. Oh Mungu tusaidie. Mungu anaweza, hakuna asiloliweza. Oh, mashoga wanapata wapi nguvu za kutawala nchi? Wachawi wanapata wapi nguvu za kutawala nchi? Haiwezekani. Nguvu tunayo, kuwazuia tunaweza, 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 tunaweza Bwana, tunaweza. Hata viongozi wa rushwa wanaoleta nchi kwenye umaskini wanawezaje kusimama? Na sisi tupo. Oh Bwana, wale walinzi walimuondoa Nebukadreza hata wakamfundisha kuwaheshimu wana wa Mungu. Tunaweza, hakuna tusiloliweza. Tusamee Bwana, hauna makosa Yesu, tuhurumie Bwana, hasara tulizozipata hauna makosa, hauna makosa. Hata magonjwa tulionayo hauna makosa, maana unaweza. Tusamee Bwana, turehemu Bwana, tubadilishe leo roho zetu zikipe kipindi cha maombi kipaumbele zaidi ya mpira, zaidi ya kutembeleana, zaidi ya WhatsApp, zaidi ya Facebook, zaidi ya Twitter, zaidi ya Instagram, zaidi ya YouTube. Tusaidie. Ropo sakarapasata rakasakorobosata. E Mungu, e Mungu, ombea maombi, ombea maombi yako, ombea maombi yako. Mungu ametupa ratiba nzuri, akasema tuanze ile saa ya kwanza tuombee mahitaji ya wiki, yale ambayo tunafunga kwayo. Hiki kipindi cha dakika chache, ombea maombi yako, ombea maombi yako. Mungu ayafanye yawe makali, yakaathiri ulimwengu wa roho. Kuna vijana watainuliwa kama kina Baba Lola, kina vijana watainuliwa kama kina John Knox, kina mama watainuliwa, wale kama Raheli, wale ambao